Angalia huku.
Waelezee hawa huko.
Elezea huko.
Sisi shirika kama balbu. Walter, tunaomba elezea pointi namba 1.
Asante. Sasa bulb kama bulb unaweza kuona haina kazi aina yoyote, unaweza kudharau. Lakini iwapo inapata umeme itakuwa na uwezo kubwa wa kutoa mwanga mbali. Na hali kadhalika shirika letu ikipata kulishwa vizuri kutoka kwa wafadhili, nguvu zetu, akili zetu, inatoa mwanga kwa watoto wetu na hata kwetu sisi wenyewe. Happy Watoto!
Sisi kama Watanzania tunavyojua balbu haishikwi hivi. Unaponunua balbu inakuaga kwenye kikasha chake. Sawa eh? Na unapotoa kuiweka hautoi hivi. Lazima unatoa, kuna jinsi ambavyo unashika lile gazeti, ile karatasi, boksi lake unaweka ile balbu. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kuhandle ile balbu isiharibike na iweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Happy Watoto kama Happy Watoto, sisi wafanyakazi wa Happy Watoto tunatakiwa tuihandle Happy Watoto ili idumu kesho na kesho kutwa. Maanake endapo tutaiangusha hii Happy Watoto ikipasuka, na sisi maisha yetu yamefanyaje? Yamepasuka. Happy Watoto!
Jamani, kama ilivyo hii balbu, yani hata ukiwa na umeme bila hii balbu ya kukuangazia utabaki kwenye giza siku zote. Na sisi kama Happy Watoto tunaangazia maisha ya watu wanaotuzunguka na nje ya hapa. Kivipi? Kwa kutoa mwanga kule kwenye familia zao, kwa wale ambao tunawasaidia, wanaosaidiwa na shirika la Happy Watoto. Na baada ya kuwasaidia tunataka waweje? Wawe kama hii balbu ikiwa inaangaza. Yaani wale tunaowasaidia hapa na wao wakaangaze huko kwenye familia zao na jamii zao. Pia Happy Watoto kama balbu hii tunaangaza katika kukuza vipaji vya watoto mmoja mmoja, ili na wao pia katika maisha yao wakaangaze kwa wengine. Happy Watoto!
Happy Watoto! Mwanga kwa jamii! Happy Watoto! Mwanga kwa jamii! Hii balbu kama ambavyo Happy Watoto tuna jamii kuanzia hapa ndani watoto.